Na badala yake atafutwe mkalimani ili amkalimanie yule mtu mmoja ambaye anakuwa hajui Kiswahili. Ili unaliona likitekelezwa kwa kiasi kikubwa, maana viongozi wengi wakati mwingine wanaona huyu ndio mwekezaji anataka kuja kuwekeza hapa nchini kwetu. Sasa vipi tusimpe kipaumbele kwa kuzungumza lugha yake?
Hapana, hapana, hapana kabisa. Mimi naunga mkono mawazo hayo kwamba ni muhimu sana kuendelea kutumia lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili, hata pale ambapo kuna watu wengine wa nje. Watu wa nje watapata ukalimani, watapata tafsiri kama kuna nyaraka na kadhalika. Ni kitu cha kawaida katika nchi zote ambazo kuna wawekezaji, kuna watalii na hivi. Waambie pia watu kuhusu lugha yao. Kwa hiyo katika mikutano yote, katika makongamano, katika semina, warsha, ikiwa kuna watu wawili watatu, hata si moja tu, ambao si wazungumzaji, kitu muhimu unaowaambia wengi ni kina nani na ujumbe ule unataka uende kwa watu gani. Inashangaza wakati mwingine ambapo ujumbe unakuwa unalengwa kwa Mtanzania unaandikwa kwa Kiingereza. Maanake ni kwamba unawatenga wale wengi ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili na ni kama unajitenga wewe mwenyewe. Kwa hivyo alilosema Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni jambo la kusisitiza sana kwamba ni lazima kwamba
Sawa. Naona kuna mambo manake tupo mubashara na tupo katika kongamano la nne la idhaa za Kiswahili duniani linalofanyika hapa jijini Mbeya, na tupo kwenye kuna watu mmoja mmoja wanaanza kuingia hapa na wanafurahia kuona matangazo FM Radio yapo live, na tumewaambia na kuahidi kwamba nanyi pia tutawafikia.
Naam, nilikuwa nasema kwamba hata kama kuna watu wawili watatu wanne, ni muhimu sana kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu sio tu swala la kuzungumza na mawasiliano, lakini swala la utambulisho, ni swala la kujitambulisha mwenyewe ni nani, ni swala la kujivunia lugha yako, ni swala kubwa zaidi kuliko swala la mawasiliano. Kwa hivyo alivyosisitiza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni swala msingi sana, na viongozi wetu kwa kweli wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, wachache wanateleza na kuingia katika lugha ya Kiingereza. Nadhani wakidhani kwamba wasipozungumza lugha ya Kiingereza labda wataonekana hawakifahamu. Wanasahau kitu cha msingi ambacho ndicho kinachowafanya wazungumze. Wanaingia katika swala la kujiona wao binafsi. Kwa hiyo ni watu wachache tu, na swala hili ni la kusisitiza kila wakati kwamba viongozi wetu waendelee kutumia lugha ya Kiswahili, utambulisho wa taifa, utambulisho wa Tanzania, na lugha ambayo imetujenga sisi wote kama Watanzania.
Sawa. Miongoni mwa mambo ambayo mengi yalizungumzwa na kujadiliwa mara jana.